Nisaidie kuandika ubora au excellence. Ukiangalia theme ya mfungo wetu ni aliyewezeshwa kuwa mtu tofauti. Kwa hiyo masomo mengi ya wiki hii yatakuwa yanalenga kutengeneza, kuleta, kuweka aina fulani ya utofauti kwenye maisha yako. Aliyewezeshwa kuwa mtu wa tofauti ndo theme, ndo kauli mbiu ya mfungo huu, aliyewezeshwa kuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo tumeangalia jana kwa nini Mungu alikuchagua na kuna vitu nilivisema jana. Sasa ni juu yako kuifanyia kazi. Lakini leo tutazungumzia kwa habari ya ubora, excellence, ubora kwenye kila engo, ubora kwenye kila eneo. Kwa hiyo nitaomba unisikize kwa makini sana. Masomo ambayo nitakuwa nafundisha wiki hii yatakuwa nalenga kuwezesha, kukusaidia, kukubeba ili uje na aina fulani ya tofauti. Kwa hiyo atabeba aina fulani ya uwezesho ambao utakusaidia kuja na aina fulani ya tofauti kwenye maisha yako. Na ninatabiri kwa jina la Yesu, watu hawatakupokea kikawaida kwa jina la Yesu. Hawatakupokea kikawaida tena. Kila wakati likitajwa jina lako, tofauti fulani unatajwa. Kila wakati ukiwepo mahali fulani, utofauti fulani utasemwa. Kila wakati ukianza kuzungumza, utofauti fulani utagundulika tu. Huyu asemi kama Mafarisayo na waandishi. Kwa sababu maneno yake yana amri, mafundisho yake yana amri, maana pepo wanatii. Kuna tafsiri kwenye Biblia inasema kwamba anafanya anachokifundisha. Waliposema hii ni elimu mpya, tafsiri nzuri ya Biblia inasema kwamba hii ni elimu inayofanya inachokisema. Yaani waliposema hii ni elimu mpya, tafsiri fulani inasema hii ni elimu inachofanya inachokisema. Kwa hiyo Yesu alikuja na utofauti, na wewe kwenye eneo lako la wito utaenda na utofauti, na utofauti huo utapokelewa na utatambulika kwa jina la Yesu. Isaya sura 60 mstari wa 15. Isaya sura 60 mstari wa 15. Isaya sura 60 mstari wa 15. Ili somo la leo nitaomba ulibebe kama lilivyo na kuanza kumlilia Mungu lilete matokeo kwenye maisha yako. Tako libebe kama lilivyo, kama lilivyo lichukue, nenda kaliimplement kama lilivyo, ili lilete aina fulani ya matokeo ambayo Mungu aliyakusudia. Isaya sura 60 mstari wa 15. Isaya sura 60 mstari wa 15. Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa. Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa. Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako. Nataka uone umeachwa na kuchukiwa. Kuna kuachwa hapo, kuna kuchukiwa, kuna kukataliwa hapo. Nataka uone kwenye field fulani, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye huduma, yamkini kwenye ndoa. Anasema kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa. Unaona hapo kuna kitu cha kukataliwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haya, kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, umeachwa na kuchukiwa. Kuna hapo kuna kuachwa, kuna kuchukiwa. Hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako. Desolation, ukiwa. Huyu mtu amekataliwa, huyu mtu amechukiwa. Hapa Mungu anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli. Walikuwa wameachwa, walikuwa wamechukiwa. Na kutokea kwenye hizi sifa tatu kuna kitu Mungu anakifanya. Kushughulika na hii hali ya kuachwa, kushughulika na hii hali ya kuchukiwa, na kushughulika na hii hali ya ukiwa. Naposema hapana mtu aliyepita ndani yako, maana yake ni ukiwa. Angalia namna Mungu anashughulika na shida ya kuachwa, anashughulika na shida ya kuchukiwa, anashughulika na shida ya ukiwa. Anaishughulikiaje? Aliwapelekeaje msaada wa watu ambao walikuwa wameachwa, walikuwa wamechukiwa na walikuwa na ukiwa? Aliwasaidiaje? Angalia kipengele kinachofuata. Biblia inasema hivi, nitakufanya kuwa fahari ya milele na furaha ya vizazi vingi. Kwa sababu nitakapokufanya kuwa fahari ya milele, automatic utapokelewa, automatic utapendwa, automatic watu watakuja kwako. Kwa hiyo Mungu ili atibu hiyo shida ya kuchukiwa, hiyo shida ya kuachwa, hiyo shida ya ukiwa, analeta aina fulani ya ubora na utukufu kwenye maisha yako.
Kwa sababu ubora ukija, automatic watu watakupenda, watu watakufuata, watu watakuja tena kwako. Kwa tunatabiri kwa jina la Yesu ya kwamba hata wale watu ambao waliondoka kwa maisha yetu wataanza kuja kwa jina la Yesu, kwa sababu watatambua kuna aina fulani ya utukufu ambao Mungu ameweka juu yetu. King James inasema hivi: "Whereas thou hast been forsaken and hated, so that no man went through thee, I will make thee an eternal excellence. I will make you an eternal excellence." Nitakufanya kuwa ubora wa milele, standard ya milele, viwango vya milele. Hey. Mstari wangu, ukiri wangu wa maombi ya kila wakati. Niliona miaka kadhaa iliyopita nikasema yes, namwona Ibrahimu Amasi hapo. Anasema nitakufanya ubora wa milele. Ni kama walikuacha, lakini nitakufanya ubora wa milele. Eh? Weka mkono wako mmoja juu, sema mimi ni ubora wa milele. Hakuna wakati kwenye maisha yangu nitachuja kwa lile eneo ambalo Mungu ameniita. Sema kwa sauti, sitachuja kwa sababu mimi ni ubora wa milele. Huo ni ukiri wako. Sasa nisikilize, tumekombolewa ili tuwe fahari ya milele. Andika hiyo point. Nisaidie kuandika hiyo point. Tumekombolewa ili tuwe fahari ya milele. Ukombozi ulipokuja, ulikuja kufanya uwe fahari ya milele. Kazi ya ukombozi ni kufanya kuwa fahari ya milele. Angalia, hawa walikuwa kwenye mazingira fulani, ni wana wa Israeli. Na ukombozi ulipokuja kwao uliwaletea aina fulani ya ubora, ili pasiwe na ukiwa tena, ili pasiwe na kuchukiwa tena, ili pasiwe na kuachwa tena. Tumekombolewa ili tuwe fahari ya milele. Kwa sababu ya ukombozi, tunapaswa kuja na aina fulani ya ubora kila siku kwenye yale ambayo Mungu ametuita kuyafanya. Ubora usiokanwa, ubora usiokataliwa. Maanake tunapaswa kuja na ubora usiokanwa, ubora usiokataliwa, ubora usiopingwa kila siku, kwa sababu ya kile ambacho Bwana Yesu alikifanya msalabani. Lazima kila siku kwa hao wanadamu ambao wanatupokea kwenye kazi, wanatupokea kwenye huduma, lazima tuwaletee aina fulani ya ubora kila siku. Kila wakituona waone aina fulani ya ubora. Kwenye ibada ya live asubuhi nilisema ya maneno ya kwamba Biblia imesema kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru ambayo haiwekwi chini ya kiango, ni nuru ambayo inawekwa juu ya kiango ili kuangaza wale watu walioko ndani ya ile nyumba au walioko ndani ya hiyo taasisi au ndani ya ile kampuni, ndani ya huo mji. Manake ilikusudiwa nuru yako isiwekwe chini, ilikusudiwa nuru yako ionekane wazi wazi, inuka na uangaze. Yani ilikusudiwa hiyo nuru inuke, itoke mahali ilipo, alafu ianze kuangaza. Inuka, arise and shine. Kwa hauwezi kuangaza isipokuwa umefanyaje? Umeinuka, umetoka hapo chini ya kiango, umetoka hapo chini ya kitanda, umetoka uvunguni, umetoka mahali ulikuwa umefichwa, alafu unaangaza. Inuka na uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka na uangaze. Kwa hiyo msisitizo wangu asubuhi ilikuwa ni huu, ya kwamba lazima ifike point ambayo watu wa Mungu kama watu wa Mungu tunadhihirika kila siku kwa viwango vya tofauti. Yaani watu wakitupokea watupokee kwa viwango vya tofauti. Hilo ni fungu lako kwa jina la Yesu. Usiishie tu kusema amen, kwa sababu ukienda na utukufu ule wa jana watu watakuzoea, na watu wakishakuzoea hawatavipokea vilivyoko ndani yako. Lazima waletee ubora kila siku. Angalia sasa connection ilivyo. Nitakufanya kuwa fahari ya milele na furaha ya vizazi vingi. Kwa hiyo hauwezi kuwa furaha ya vizazi vingi isipokuwa kwanza umekuwa fahari ya milele. Ukisha kuwa utukufu wa milele ndio unakuwa furaha ya vizazi vingi. Ilikusudiwa kila aliyezaliwa mara ya pili awe ni furaha ya vizazi vingi. Maanake watu wafurahie uwepo wako ukiwa sasa hai, wafurahie uwepo wako ukiwa kijana, wafurahie uwepo wako ukiwa makamu, wafurahie uwepo wako ukiwa mzee.
Na hata kama ukiamua kwenda mbinguni, watu waendelee kufurahia uwepo wako mpaka Yesu atakapokuja. Ilipaswa kuwa hivyo. Tunafurahia uwepo wa kina Kenneth E. Hagin mpaka leo wako mbinguni. Tunafurahia uwepo wa kina Smith Wigglesworth, hawako duniani, wako mbinguni, lakini tunafurahia mpaka leo. Tunafurahia uwepo wa kina John Rockefeller mpaka leo, lakini wako mbinguni. Tunafurahia uwepo wa kina William Colgate ambao kuna vitu walifanya kwa mwili wa Kristo mpaka leo, lakini wako mbinguni. Tunafurahia uwepo wa kina David Yonggi Cho mpaka leo, lakini wako mbinguni. Kwa hiyo manake Mungu anaweza kumfanya mtu akawa fahari ya milele, ubora wa miaka yote, ubora wa vizazi vyote. Hata kama akiamua kwenda mbinguni, bado ubora wake utabaki duniani. Watasema wanadamu ya kwamba huyu mtu aliwahi kutuletea ubora fulani ambao hatuwezi kuukana maisha yetu yote hapa duniani. Akina E.W. Kenyon hawako leo, ni watu wa miaka 1910 na kitu, lakini walituletea aina fulani ya ubora kwenye mafundisho yao, mpaka leo tunayatumia. Mpaka leo ukisoma vitabu vya E.W. Kenyon unauona upya usioweza kukanwa. Hivi mna habari vitu vya kimungu havizeeki, alafu vitu vya kimungu havichuji. Mungu akiamua kukupa aina fulani ya ufunuo na ukaufunua kwenye dunia yako, kama umetoka mbinguni, huo ufunuo hauwezi kukanwa na hauwezi kuchujwa, kwa sababu inasema kwamba vitu vyote vitapita, lakini maneno yangu hayawezi kupita. Chochote ambacho kimetoka juu, Biblia inasema hivi, kila kutoa kwema na kila kitolecho kilicho kamili chatoka juu kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kubadilika badilika, hakuna kugeuka geuka. Manake kama kimetoka juu kikaja kwenye maisha yako na kadhirika, uwe na uhakika kwamba hakitabadilika badilika. Hakitakuwa leo kina mvuto, kesho hakina mvuto, leo kimevuta watu, kesho watu wamekataa. Chochote ambacho kinatoka juu na Mungu amekuja kukiweka ndani yako hakitabadilika badilika. Kama ni unabii wa kwako, sema amen. Chochote ambacho kimetoka kwa Baba wa mianga hakuna kugeuka geuka. Yakobo sura ya 1 mstari wa 17. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 anasema mimi ni Mungu sina kigeugeu. I the Lord I change not. Mimi sina kigeugeu. Ndio maana hamkuangamizwa, ndio maana hamkuwa wa kawaida, ndio maana hamkumezwa na vitu vya kawaida, kwa sababu sina kigeugeu. Chochote ambacho Mungu ataamua kukifanya kwako, hata kama ikawa ni biashara ya vyakula hivi, jaribu kufikiria kwa habari ya KFC. Mtu alipata wazo, naamini kutoka kwa Mungu, hayuko duniani, ni miaka ya nyuma sana, lakini utukufu uko pale pale. In fact kila siku ni kama unaongezeka. My good God. Angalia kina McDonald ambao wanadili na fast food. Weka mkono wako mmoja juu, sema katika jina la Yesu. Sema kama mtu wa imani. Usio wale washirika ambao wamekuja tu ibadani, wao washirika ambao wamekuja kudaka vitu. Sema katika jina la Yesu, kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kitaendelea kuongezeka na kuongezeka kwenye vizazi vyote vilivyoko mbele yangu mpaka Bwana Yesu amerudi. Billy Graham wakati anaenda mbinguni, akaunti yake ya YouTube ilikuwa na watu sijui, ilikuwa na watu kama 600,000 wakati anaenda mbinguni. Billy Graham hayuko, yuko mbinguni. Akaunti yake ya YouTube imetoka kwenye 600,000 imefika milioni sasa hivi. Wanasema hivi, Billy Graham hayuko sasa hivi, yuko mbinguni, lakini partners wa huduma toka ameenda mbinguni wameongezeka zaidi ya wakati akiwa yuko hai. Sasa jiulize maswali, wanatoa hiyo hela kwa ajili ya nini? Wanatoa hiyo hela kwa ajili ya nini? Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakupaswa kuwa ni kitu ambacho kinapoteza ubora au kina expire, kinachuja. Hakuna dhana ya kuchuja kwenye ufalme wa Mungu. Kuna dhana ya kile kitu kuongezeka utukufu. Yesu mpaka ile siku anaenda mbinguni walifikiri kwamba utukufu wake umeondoka wakiwa wanamtukana pale msalabani. Huyu jamaa alikuwa anaponya wengine, angalia hawezi kujiponya. Ghafla ndani ya masaa kadhaa mbele giza likafunika uso wa nchi masaa 3, alafu ni masaa ya mchana mkamilifu yani. Saa 6 hadi saa 9 ni mchana wenyewe. Tukisema kwa habari ya mchana ni saa 6 hadi saa 9. Huo ni mchana wenyewe.
Hilo giza lingekuja labda saa 10 tungesema ya kwamba ilikuwa ni majira, lakini saa 6, saa 9 giza likafunika uso wa nchi. Wale askari ambao walikuwa wanakaa pale kaburini wakasema, hakika huyu ndugu alikuwa ni mwana wa Mungu. Mpaka Yesu anakufa, Yesu anafufuka, watu waliprove ni mwana wa Mungu. Maana utukufu wake ulikuwa unaongezeka mpaka ameenda mbinguni. Weka mkono wako mmoja juu tena, sema katika jina la Yesu, kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kitaongezeka utukufu mpaka Yesu amerudi. Paswa kuwa hivyo. Yaani kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako kinapaswa kuongezeka utukufu tu. Nitakufanya kuwa fahari ya milele. Sema mimi ni fahari ya milele. Kuna wapako wa kukiri, waga sio siku zote. Sema mimi ni fahari ya milele. Sema mimi ni furaha ya vizazi vingi. Litakapotajwa jina lako kesho, watu wafurahi. Watu wasema aliwahi kuja na majibu fulani kwenye dunia yetu. Nitakufanya fahari ya milele. Lengo la kufanya fahari ya milele ni ili kutibu shida ya kuchukiwa, kutibu shida ya kuachwa na kutibu shida ya ukiwa. Kwa ili Mungu atibu shida ya ukiwa, atibu shida ya kuachwa, lazima akufanye kuwa fahari ya milele. That's why lazima tutake sana kutembea na ubora fulani, sababu kama yeye alivyo, tunapaswa kuwa hivyo hivyo hapa duniani. Tunapaswa kutaka sana kutembea na ubora kwenye kila ambacho Mungu ametuitia kufanya. Esta sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. After ruka mstari wa 5 hadi wa 6. Wewe andika tu Esta sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Esta sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ukifungua Biblia yako haraka itakuwa ni nzuri kwa sababu kuna vitu nataka nivielezee hapo. Bora ni kitu cha muhimu sana. Lazima tulie Mungu atupe ubora. Lazima tutafute ubora kama watu wa Mungu kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo. Esta sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Esta sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sana nataka nikupe siri ya tofauti sana hapa. Nataka nikupe siri ya tofauti sana hapa. Siri ya tofauti sana. Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango. No, naye, nimerudia, ni kama nimerudia. Katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa mfalme. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Sasa naomba nikupe siri hapa. Naomba nikupe siri ya tofauti. Inua kichwa chako nitazame. Esta ametoka kwenye mfungo wa siku 3 kavu. Ametoka kwenye mfungo wa siku tatu kavu. Alafu ili alikabili tatizo kwa sababu mume wake alikuwa amemwacha kama siku 30. Hana mazungumzo naye, hana ushirika naye siku 30. Hana mazungumzo naye wala hana ushirika naye. Alafu nchi inapitia shida. Haman amewakataa Wayahudi kwa sababu alikuwa anawachukia, kwa kuwa wamechukiwa na kuachwa. Umeona hiyo issue? Wayahudi walikuwa wamechukiwa na Haman, alafu wakaachwa, wakaandikiwa hukumu ya kifo wote, kwa sababu alijisikia kuwachukia. Watu ni kama hawaniheshimu, hawanipigii magoti kama wengine wanavyonipigia magoti. Akajisikia kuwachukia Wayahudi. Unajua kwa Haman, mpaka Haman afanya yale maamuzi ya kuandika hukumu ya kifo na kutoa rushwa ili watu wa Mungu wafe, ilikuwa ni kwa sababu ya uchu wa madaraka na heshima. Kwa hiyo alipoona hawampi heshima fulani akawachukia. Chuki ndani ya Haman ndio ilipelekea aandike ule waraka ili kuwaua Wayahudi Shushani ngomeni. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba Wayahudi Shushani ngomeni walikuwa wanapitia changamoto ya kuchukiwa, ile ile Isaya sura 60 mstari wa 15. Walipitia changamoto ya kuachwa. Hapana mtu alikuwa na uwezo wa kuwatetea tena, na hapana mtu alikuwa na uwezo wa kuwasaidia tena. Walikuwa wanalia mitaa kwa sababu ya ile hukumu. Mordekai alikuwa amevaa nguo ya magunia. Amani iliondoka kwao, upendeleo uliondoka kwao. Lakini angalia Esta alipofunga siku 3 kavu, baada ya ule mfungo kuna kitu Esta alikiunganisha na mfungo. Alipokiunganisha na mfungo, mfalme hakumkana Esta.
Automatic mfalme akamkubali. Nasema Esther akapata kibali machoni pa mfalme, sio kwa sababu alifunga, kuna kitu alikiunganisha kwenye mfungo. Ndio maana lazima tujue watu tuliokoka, mfungo hautoshi kubadilisha maisha ya mtu, lazima kuna vitu viunganishwe kwenye mfungo. Nataka nionyeshe kwa kitu. Biblia inasema hivi, alipomaliza mfungo wa tatu kavu akajifika mavazi ya kifalme. Kwa hiyo manake aliunganisha tatu kavu, mfungo na mavazi ya kifalme. Kiingereza imesema royal robes. Yaani manake nini? Alipiga pamba nzuri. Alipomaliza mfungo wa tatu kavu aliweka UBORA. Kwa hiyo alipoonekana mbele ya mfalme alionekana na tatu kavu na UBORA. Sasa watu wengi huonekana kwenye matatizo yao na mfungo wa tatu kavu, lakini bado wana mavazi yale yale ya magunia. Sikiliza, shida haitakupokea kwa mavazi ya magunia. Lazima ukimaliza tatu kavu, vua mavazi ya magunia, alafu piga pamba. Kwa maana yake mfalme moyo wake uligongwa sio tu na mfungo wa tatu kavu, uligongwa pia na pamba, kwa sababu Yesu alipiga pamba ya maana sana. Kwani kusomea Kiingereza nasema hivi, Esther put on her royal apparel. Yaani maanake Esther pia aliongeza na muonekano wa kifalme, muonekano royal, aliongeza na muonekano wa UBORA. Kwa kilichomgusa mfalme, kilichopiga moyo wa mfalme, kilichoshinda moyo wa mfalme, na ile chuki ambayo ilipandwa ndani ya Haman ikaondoka sekunde ile ile, ilikuwa ni tatu kavu jumlisha na royal apparel. Unaomba, mume wako ndo anakuja kutoka kazini, ulikuwa unaomba kutoka saa 10 hadi saa 12, uko ropopo empapapapa ere makota. Toka huo muda wote mdomo umeanza kunuka, kwa sababu ndivyo tulivyo. Yaani hata kama ukikiri ukisema uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, nikuhakikishie ukilala usiku mpaka asubuhi mdomo utakuwa unafanyaje? Unanuka. Iko hivyo, ndivyo Mungu alivyotuumba. Mate tayari ameshafika huku. Kuna uchafu umeshakuwa nao, kwa sababu ulipokuwa rohoni ulikuwa rohoni, ukuwa mwilini. Kwa ukuwa unajali vya mwilini. Haya, masaa yale mawili ulikuwa unaomba, ulianza kunuka kikwapa. Watu wa Mungu, huu sio muujiza. Maisha ndivyo Mungu alivyo program. Ndivyo tulivyo. Hii miili tumepewa iko hivyo. Kwa kuna kakitu kataanza kutoa nani huku, smell huku. Alafu ngozi zetu zimeumbwa kwa namna tofauti. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Na nafsi yako inajua sana. Inajua sana kwamba kikwapa chako kikikaa masaa kadhaa kinafanya kazi, waga kinatupa spray ya namna gani. Amen. Ni made in Zongomera au made in Chinese? Kwa unajua mwenyewe. Kwa umekaa masaa mawili kikwapa kimeanza kuachilia vitu. Kimeanza kutema vitu. Haya. Baada ya kumaliza hapo, haujajifuta mdomo, haujapiga mswaki, chumba kimeshanuka wewe. Unajua chumba kinaweza kunuka mtu. Chumba kinaweza kunuka mtu. Kimeshanuka wewe. Mume wako anakuja kweli, anachungulia, anasikia ropopo rekatatatata rikandarama, lakini shida atakapoingia chumbani, una mate mdomoni, kikwapa kinanuka, chumba kinanuka wewe. Unashangaa katikati ya prayer, dynamic prayer, unaambia mume wangu kuna issue ya kitenge nilikuomba. Ah, wewe nitaangalia bwana. Usio kafikiri nitaangalia haijasense upako. Imesense upako, lakini you are not excellent. Wewe sio bora. Na sio bora. Upako ukitembea na UBORA huwezi kukanwa. Unafahamu kwa nini wamama wengi wa nyumbani wameachwa na wanaume zao wakapatafuta wanawake wengine pembeni? Ipo formula rahisi sana. They are very rough. Rough. Miguu yao hawana care na miguu yao. Miguu inachanika wanaiangalia hivi. Vidole vyao ni vichafu. Kucha zao zina weusi ndani wa sufuria. Yalishaingia huku. Anaonekana kama shumileta. So, kuna wengine makucha ni marefu. Makucha ni marefu. Machafu. Yana ukurutu huo wa nani?
Uso sufuria. Eh? Eh? Alafu nataka kumwambia, unataka kujibebisha kwa mtu. Ah, we. Hiyo ni ngumu, watu wa Mungu. So una upako lakini you lack excellence. Una upako lakini unapoteza aina fulani ya ubora. Ndio maana yule mwanamke yule malaya wa kitabu cha Mithali inasema hivi, akapiga matandiko ya Kimisri, alafu akaachilia manemane mle ndani. Mume wako akaingia pale, harufu aliyokutana nayo anasemaje? Ah, ningelala hivi mwaka mzima kwenye nyumba yangu, afya yangu ikikaa vizuri, singekuwa nakoa kama navyokoa sasa hivi. Ukiangalia matandiko yake alivyolala, watu mko humu ndani, chumba chako kinanuka kama mbuzi, kama kuku, kinanuka kama nguruwe, yani chumba chako. Alafu shida ni kwamba lipua lako limeshakuwa lichafu, kwa hiyo limesha adapt ile harufu, kwa halina shida. Hata ukiingia pale unaweza kula ukanywa uko pale, ila ukitaka kujua kwamba inanuka inuki, ingiza mtu mwingine, muulize hivi, unanusa nini kwenye nyumba yangu? Huwa nauliza watu, mtu ambaye unampenda ambaye ni rafiki yako, mwambie hivi, utoke umeingia nyumbani kwangu unanusa nini? Wewe uwe huru kabisa, wewe niambie kabisa unachokinusa. Yes, wewe uwe huru kabisa rafiki yangu, unajua hapa ni kusaidiana. Na kama ni rafiki yako naambia kunanuka kuku. So utajua namna ya kufix vitu vikae sawa sawa. Kama kwa sababu yuko rough. Waume zetu wenyewe wako hivi na hivi na hivi. Listen, si wanaume tunapenda vitu vizuri. Nikumwagie siri kidogo. Tunapenda harufu nzuri. Samahani, lakini ni kweli tuko rohoni, lakini pia tunapenda harufu nzuri. I tell you, ndio maana moja ya kanuni ya malaya ni kujiwekea marashi yale ya kukuua kabisa. Yaani anaweza kujipulizia spray nusu. Ndio kanuni yao. Sababu ina impression, harufu ina impression, harufu ina kitu kwenye nafsi ya mtu. Muonekano una kitu kwenye nafsi ya mtu. Mavazi yana kitu kwenye nafsi ya mtu. Imagine, naambiaga wanawake, mume wako ni kweli umeshazaa naye watoto kadhaa, lakini asina kukuta maziwa yamekaa kama malapa, ameshalala hivi. Kwa unampokea, afu ile t-shirt lako lile ambalo uliachage lirefu liko huku, li accommodate hayo maziwa yamelala hivi. Kwa anakuta kwa yani hivi lina masizi hapa likubwa, li t-shirt liko hivi, maziwa yamelala hivi, imeenda hivi. Hata kama amelala, jifunze namna ya kutwist hivyo vitu vikae sawa. Royal apparel, onekana kwa namna fulani. Hata kama kuna watu wanasema kwamba wanawake mliolewa mliokaa kwenye familia kwa muda mrefu msiboost maziwa, at least yasogeze kidogo, yakae katika muonekano ambao utapokelewa na mume wako. Amen. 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 Ndio mfungo wetu unakuwa na maana. Ukitoka mahali hapo unakuwa na maana huo mfungo. Na wanaendelea kutoka na waombea hapa. They are very vitoto viko rafu vina miaka 25 vimeacha maziwa yamelala hivi. Hivi yani viko rafu na hiki kimetoka wapi? Sketi yenyewe ukishika inataka kuanguka. What's the problem with you? Ndio maana watu wanachika kirahisi. Na Bwana na Yesu ni Bwana Mwokozi wa unaachwa na Bwana Mwokozi wa maisha yako huyo. Very simple. Pamoja na maombi ya mfungo, lakini bado alionekana na mavazi ya kifalme. Baada ya maombi ya mfungo aliweka ubora usio wa kawaida. Kwa hiyo upako jumlisha ubora vilitengeneza kibali kisicho cha kawaida mbele ya mfalme. Sema yes. Yes. Kaweka ubora usio wa kawaida. Hivyo na vijana wa kiume, ile kwamba umezaliwa mwanaume haijaandikwa popote kwamba unapaswa kuwa mchafu. Hakuna sehemu imeandikwa utembee na mavesti meusi. Hakuna sehemu imeandikwa muwe na adabu. Vijana wa kiume unatembea na, yani sasa hivi vest inanuka kama wewe. Vesti chafu, oreni limechanika hapa, kuna sifuri kwa hapa.
Na unalivaa tu, ubahili unakusumbua. Jitu gumu, li vesti limechanika hapa, yani anatembea mtu anatembea na t-shirt juu, lakini vesti ni vipande. Light huyu Mungu anajua mambo mengi sana. Tukisema sasa tuvue t-shirt hapa, nitapona mimi peke yangu. Wanawake, sio jambo zuri mume wako anatembea na vesti ya jana. It's not wisdom. It is not wisdom. Mnakaa na mashuka, shuka lina wiki nzima, vijana wa kiume, limesugua kichwa chako, limesugua miguu yako, limesugua limgongo lako, afu waga ni livivu kuoga, uogagi kila wakati. Unakaa kama mbuzi kwa sababu pale pananuka, lakini huko pale lipo lako limesha adapt hiyo harufu. Alafu eti mtu akae chumbani aseme shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako tutembelee Bwana, Bwana shuka. Shuke hapo. Bora uje kuombea kanisani atashuka, sio chumbani kwako. Amen. Very important. Watu wengi waliokoka wanatafuta nguvu za Mungu, wana kiu ya kuwa na nguvu za Mungu, lakini hawana shauku kabisa na kuwa na ubora na kuendelea kuwa bora. Shauku ya nguvu za Mungu kwa watu wengi waliokoka imezidi sana shauku ya ubora. Haviendi pamoja, na kwa sababu ndio maana wanakosa kibali pamoja na nguvu. Nguvu wanazo lakini hawana kibali. Ni kwa sababu gani? Wanakosa ubora kwenye mambo wanayoyafanya. Nikwambie kitu, unaweza kutoka hapa na upako. Nisikize kwa makini, unaweza kutoka hapa na upako. Upako na mandazi mabovu. Alafu mwenzako akatoka na ubora pasipo upako. Nisikilize, una upako wa siku 7 kavu, lakini mandazi ni mabovu. Mwenzako hana upako lakini ana mandazi mazuri. Nakwambia ni kweli upako nao, lakini watu watakukimbia. Wakila mandazi yako leo, ni kuhakikishie kesho atakuja kwako. Wataenda kwa yule mwingine. Excellence is very important. Nataka tuwe na hiyo appetite, shauku ya kuendelea kuwa bora kwenye kila eneo, kwenye kile ambacho nakipika, kwenye yale ambayo nayatengeneza. Washirika wangu wa Marunga, mnakumbuka tulikuwa na hiyo conversation, nilikuwa natengeneza maua fulani ambayo yako very local, lakini kuna mmoja aka advance akafikia level, kuna mmoja akafikia pale level. Maanake kumbe akili ya mtu ni elastic, inaweza ikatanuka, inaweza ikakua na kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo anavifanya sasa hivi. Usio kasema kwamba sikujifunza hili. Duniani hapa hakuna hicho kitu kwamba sikujifunza hili. Pana uwezekano wa kila mtu kujifunza. Hamjaona vilema anafanya kazi, hana mikono yote miwili lakini anasuka kitu kwa vidole. Maanake vidole vya mguu vinaweza kumsuka mtu. Mniangalie vizuri. Vidole vya mguu vikitrainiwa kwa miezi kadhaa vinaweza kusuka hizi nywele. Vidole vya mguu, yani una mikono miwili. Vidole vya mguu. Ndio maana naambiaga mara nyingi ya kwamba Michael Jordan alifanya mazoezi ya kurefuka na akarefuka. Kwa maana yake vidole vinaweza kufanya mazoezi vya mguu hivi ambao anajuaga ni vya kupekua tu peke yake. Hivi vinaweza kufanya mazoezi hivi na mtu akasuka na mtu akaandika. Lazima pawe na hiyo appetite. Lazima tuongeze capacity ndani za kuwa bora. Lazima tuongeze capacity ndani za kuwa bora. Namna tunavyowafikia watu, namna tunavyoongea na watu, namna tunavyoonekana mbele za watu. Lazima tuonyeshe kwamba tumezaliwa mara ya pili. Na hata kama wenzako wanavaa suruali na zile suruali ndo kama zimeweka sokoni, lazima watu wa Mungu waje na aina fulani ya royal clothes. Lazima waje na mavazi ya kifalme, mavazi ya kifalme kuonyesha watu ya kwamba kuna namna nyingine ya mbinguni ambayo tukipiga hiyo lazima watu watupokee. Mambo mengi yanayofanyika sasa hivi kwa mwili wa Kristo ni kuiga tu. Sio kwamba watu walikaa mahali wakaja na ufunuo fulani, ni kuiga tu. Mithali sura ya 16 mstari wa 26. Mithali sura ya 16 mstari wa 26. Mithali sura ya 16 mstari wa 26.
Mithali sura ya 16 mstari wa 26. Naomba tuende chap chap. Inasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Nataka muone iko kitu. Nataka muone iko kitu. Mithali 16:26. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Maana I good God. Maana kinywa chake humtia bidii. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Iko hivi, Kiingereza nasema hivi, the person who labor, labor for himself, for his hungry mouth drives him on. Iko hivi, kinachomfanya mtu pasta abebe matofali siku nzima ni msosi. Biblia inasema his hungry mouth drives him on. Yani kinachomsukuma abebe haya matofali ni kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu mwisho wa siku anataka ale. Kwa ukiona mtu analeba, anahangaika, nafsi yake ujue inataka ipeleke kitu mdomoni ale. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, kinywa chake chenye njaa na kiu ndio kinamfanya afanye ile kazi. Hasa iko hivi kwenye haya maisha, lazima ifike level ambavyo nafsi zetu zisukumwe na kiu ya kuwa bora kila wakati, ili aina fulani ya vitu vije kwenye maisha yetu. Kuna tofauti kati ya njaa na kuna tofauti kati ya hunger and appetite. Appetite tunaweza tukasemaje kwa lugha nzuri ya Kiswahili? Hamu. Haya, kuna tofauti kati ya njaa na hamu. Naomba nielezee hivi. Njaa ipo ili usife. Hunger is for survival. Yaani njaa ipo ili usife, kwa sababu njaa itakusukuma upate kitu ule usife. Ila hamu tunazungumzia ni jambo la capacity. Kwa maana yake nzuri ni kwamba unaweza ukala ukashiba, alafu hamu ikafanyaje? Ikaisha. Inapaswa kuwa hivi, ukila ukishiba hamu ianzie hapo tena. Unajua hata viwango vyetu vya kula vinatofautiana kwa sababu ya hamu. Kwa sababu hamu ndio capacity. Iko hivi, simba anaweza kumkamata swala akamla. Akimaliza kumla swala akitokea tena mbele yake hawezi na kumfuata. Alikuwa na njaa, hakuwa na hamu. Angekuwa na hamu angemkamata tena. Kwa ili tuwe hitaji kwenye kizazi hiki, lazima tuende na njaa, kwa sababu njaa ni ya muhimu, kwa sababu njaa inamfanya mtu akadea. Usicheze na njaa. Njaa inamfanya mtu afanye kila kitu. Njaa inamsukuma mtu. Ndio maana nasema his hungry mouth drives him on. Kwa maana kinachomsukuma mtu achukue hatua ni njaa. Kinachomfanya mtu sasa aendelee kuwa bora zaidi ni hamu. Kwa maana haitoshi kuwa na njaa, lazima pia kuwa na hamu. Yaani kuza hamu ndani. Umefanya jambo limesifiwa, watu wasemaje? Ah, hii ndio yenyewe hii. Hii ndio yenyewe hii. Usishibe. Tengeneza hamu, kwa sababu hamu itakuruhusu kula tena. Watu wengi wanashiba, akishashiba hamu inaishia pale. Hamu ni capacity, hamu ni uwezo wa ndani. Kuna watu hapa duniani anaweza kula kuku watatu. Alikuwa anasimulia mke wangu, anasema hivi, kuna Wamasai wanaweza kula mbuzi wawili. Mbuzi mmoja wanakula wawili. Yaani mbuzi mmoja wanaweza kumla wawili, Wamasai wawili. Mbuzi mmoja wanakula wawili. Anaisha. Kuna ulaji wao nao, kale kaugari chako na chakulaga kale, mwenzako ni tonge hii. Ya mjua watu wanavyokula. Hujawahi kukutana na watu wanaokula. Hujawahi kukutana na watu wanaokula. Kale kaugari swigi, mwenzako anakashika peke yake anakabinya hivi. Kanatoa tonge tatu. Ya kwanza iko juu, ya pili iko katikati ya ngumi, ya tatu iko chini.
Na kinachofanya watu wale vile ni kwa sababu ya hamu. Hamu zinatofautiana. Kuna mtu mmoja kwa mfano, kuna mchungaji mmoja akimaliza kuhubiri na watu wakabarikiwa, walipomaliza kubarikiwa tu hivi anabaki na ujumbe wake, walibarikiwa. Ase hii point, walibarikiwa, ameshafikia mwisho. Mtu mwenye hamu anasemaje? Kimepita. Yaani watu wenye hamu, yani waga wanaacha vinapita vile vitu vya jana, afu anaanza kusukumwa tena tokea sekunde hiyo kwa ajili ya kitu kingine. Mimi waga natoka hapa Jumapili, nimemaliza kuwafundisha, nikirudi tu nyumbani naanza kuplay video ya mtumishi wa Mungu mwingine, nasikia. Kinachonifanya niendelee kudumu kuwa mchungaji wenu hapa mpaka leo ni hamu, sio njaa. Yaani ni hamu yangu ya kuendelea kuchukua vitu, kusikia, kusoma vitu vingi. Kinachonifanya hivyo ni hamu, kwa sababu hamu ni capacity. Njaa ni kwa ajili ya survival, ni ili usife tu. Kwa hiyo kwa ajili ya ubora ni muhimu sana ukaendelea kukuza hamu ya kuwa bora zaidi. Sema amen. Hicho ambacho nakifanya, tengeneza hamu ya kwamba kile kitu kiwe bora zaidi. Kikisifiwa usife hapo, kwa sababu watu wanakufaga kwenye sifa. Watu wanakufaga kwenye sifa. Tupige hatua. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa 11. Watu wamekuwa maarufu. Mtu alijifunza ususi kwenye nani? Kwenye mtandao. Unakuta hapa yuko binti anakuambia hivi, nataka niende nani? Chuoni nikajifunze cherehani. Wewe kujifunza cherehani unataka ukatembee. Huo ndio ukweli. Wewe unataka kujifunza cherehani unataka kutembea tu. Nataka nimeambiwa kuna chuo kiko Mwanza, unataka kwenda kujionyesha Mwanza. Wewe uende kusomea nani? Cherehani. Watu ni waongo. Anakuambia hivi, nimeona kuna chuo kiko Mbeya. Chuo cha nini? Cha kushona cherehani. Chuo cha kusoma cherehani kiko Mbeya. Wewe uko Kahama. Nauli ya kutoka hapa mpaka Mbeya kwenda na kurudi, umenunua cherehani mpya. Hiyo ada hiyo ni cherehani umenunua. Ukienda kukaa na mwenzako kwenye frame moja, akamwambia kazi yangu nitakuwa nakuiga wewe tu. Ni mwezi mmoja umejua kushona. Eh? Hivi kuna nani ulikuwa unaniambia kwamba alijifunza ususi kwenye mtandao mpaka akawa mtu maarufu sana? Ulikuwa unaniambia ni wewe? Kuna mtu alikuwa ananiambia. Kuna mtu alikaa kwa mtandao akaanza kuangalia hizo style za watu wanavyosuka. Akawa anakaa anaangalia YouTube. Video za YouTube, alafu anasuka, anaangalia, anafanya nani mazoezi. Kwa siku hizi kuna toy za vichwa. Kwa unaweza kuvalisha zile toy alafu unaweza kufanya mazoezi. So lazima umshike mtu kichwa. Mpaka akawa maarufu. Mtu anakaa hapa anasema ya kwamba nimeambiwa ya kwamba taenda Dar es Salaam, alafu naenda kufanyaje? Wameniambia hata ni connect, alafu kwenye chuo fulani wanasuka. Sio kweli. Sio kweli. Hauna njaa na hauna hamu. Mtu yote mwenye njaa hapa hapa, kama kuna watu wanashona vizuri, atajiconnect nao kwa namna fulani. Utamwona na advance tu hapa hapa. Kama watu wote ambao wanakuambiaga kwamba nikipata mtaji wa 800,000 naanza, hao sio watu sahihi. Usimpe hela, ataila. Ataila. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 10. Si tumefika eh? Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema hivi, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali imejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Kiingereza inasemaje kwa wale wenye Biblia ya Kiingereza? Kwa sauti Biblia inasemaje? That he may approve things that are excellent. Mkristo Mungu amemweka ili athibitishe kwamba hiki sio bora, hiki ni bora. Mungu ameweka hiyo capacity ndani, ameweka kitu ndani yetu ku approve ya kwamba this is excellent, this is not excellent. Hiki ni bora, hiki sio bora. Kwa sababu Mungu wako, baba yako ni bora na anakaa ndani yako. Iko kitu Mungu amekiweka kwamba hiki ni bora, hiki sio bora. Unaingia kununua kitu, iko ndani yako, haipo kwa kila mtu. Iko ndani yako ya kwamba hii ni bora, hii sio bora. Iko ndani, that he may approve that which is excellent.
Maanake sisi ndo tunapitisha, watu wa nje hawajui. Watu nje wanavaa ovyo, hawajui kipi ni bora, ila sisi ndo tunapitisha vilivyo bora, ili watu wajue bora ni kipi, ni sisi. Tukifeli sisi, maanake jamii imefanyaje? Imefeli. Nini maana ya ubora? Nini maana ya ubora? Nini maana ya ubora? Excellence is an aspiration rather than a destination characterized by continue improvement. Is an aspiration rather than a destination characterized by continual improvement. Taelezea Kiswahili usipate shida. Na kuna maana kadhaa za aspiration. Aspiration is to have a strong desire or ambition to achieve something. Aspiration is to go as higher as to reach the top of something. Aspiration is to move upward to be very tall. Kwa hiyo akasema kwamba excellence is an aspiration rather than a destination. Yaani ubora ni shauku ya kuendelea kutaka kufika kwenye kimo fulani zaidi ya kusema nimefika kwenye jambo fulani. Huu ni ubora. Yaani maanake ubora ni kuendelea kuwa na hamu na shauku na sio kusema nimefika kwenye hili jambo. Sasa kuna watu wengi wanafika, na akifika utajua amefika kwa jinsi ambavyo anajielezea, utajua amefika. Lakini haikupaswa kuwa vile. Ni kuendelea kuwa na hamu na shauku zaidi ya kusema nimefika kwenye jambo. Sasa Kiswahili chake kimekaa hivi, zaidi ya kuandika sasa. Ubora maana yake ni kuwa na kiu au shauku au tamaa. Imetumika neno tamaa. Ambition ni kama tamaa. Maana yake ni kuwa na kiu au shauku au tamaa kubwa kubwa ya kufikia lengo fulani. Tamaa kubwa ya kufikia lengo fulani, zaidi ya kujiona umefika kwenye jambo. Ubora ni kuwa na kiu au shauku au tamaa kubwa ya kufikia lengo fulani zaidi ya kujiona umefika kwenye jambo. Tarudia tena. Wakisema wasusi wazuri, wakisema wasusi wazuri kwenye mji, basi katika wale watano bora ndani ya mji uwe ni wewe. Wakisema wanaoshona vizuri ndani ya mji, tano bora za mji uwe ni wewe. Press, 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 jisukume kufika hapo. Inawezekana, watu wa Mungu. Haya, ubora maana yake ni kuwa na kiu au shauku au tamaa kubwa ya kufikia lengo fulani zaidi ya kujiona umefika kwenye jambo. Kuna watu mmefika kwenye mambo, yani ususi wako tayari umeshafika, hivyo vinywele vya kushusha chini hivi umeshafika, eh? Hayo magauri kama madera umeshafika. Ukiambiwa kunja hivi unasemaga mimi sikunjagi hivi, it's a disaster, eh? Watu mmefika kwenye vitu vidogo vidogo vya aibu na mmevishikilia hivi, mimi nafanyaga hivi, mimi nafanyaga hivi, mimi narekebishaga nguo tu. Kwa nini ushike cherehani na kurekebisha nguo? Tukufukuze, ondoke hapo. Yaani wewe unakuwa ni tailor, eh? Alafu kazi yako ni kurekebisha nguo. Ai, kwa kweli, eh? Eh? We sio mwanamitindo, hautuletee mitindo mipya, ila kazi yako ni kurekebisha viraka. Mtu wa Mungu, na mimi naweza sikufanya tu krrrr, mashaka mfuko wa suruali, eh? Hiyo hainishindi bwana, sipamefumuka tu hapa hivi hapa, na geuza suruali hivi, afu nabana mkono hivi, naanza kacha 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 kacha, naweza. Eti nawe ndo umekaa hapo, kazi yangu fundi cherehani, kazi yako nini? Kurekebisha viraka. Unaleta hasara kutoka mbinguni. Wewe ni hasara yani. Unapaswa kuwa na kiu na tamaa kubwa ya kufikia lengo. Hata wachungaji, kuna lengo la kufika mahali fulani. Nauliza washirika, kuna lengo la kufika mahali fulani? Nauliza swali, kuna lengo la kufika mahali fulani? Eh? Nyie watu wa kamera, kuna lengo la kufika mahali fulani?
Hawasemi amen, anaangalia. Lazima uwe na lengo la kufika mahali fulani. Bila lengo hapata kuwa na shauku na kiu na tamaa ya kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mbili, ubora ni kuendelea kwenda juu zaidi. Glory be to God. Ubora ni kuendelea kwenda juu zaidi, ni kwenda juu zaidi, ni kwenda juu zaidi mpaka kwenye kimo cha mwisho wa utukufu aliokusudia Mungu kwenye maisha yako. Ni kuendelea kwenda juu zaidi mpaka kwenye kimo cha mwisho wa utukufu aliokusudia Mungu kwenye maisha yako. Ni kuendelea kwenda juu zaidi mpaka kwenye kimo cha mwisho wa utukufu aliokusudia Mungu kwenye maisha yako. Ni kuendelea kwenda juu zaidi. Kama ni huduma ya uponyaji, unaendelea kwenda juu zaidi. Huduma ya walimu, endelea kwenda juu zaidi. Know how to present the word of God. Jua namna ya kusimama mbele za watu. Jua namna ya kuongea na watu. Kuna watu mahali hapa hamna shauku. Unasema kwamba mimi ni mchungaji, Pastor Majaliwa, mimi ni mchungaji. Alafu hakuna kitu ambacho ndani kinawaka moto kukufanya kuwa yule mchungaji bora ambaye Mungu alimkusudia. Unasubiri washirika. Sisi tumeongelesha mawe sana. Nakumbuka nilikuwa naongelesha fence. Nikisoma, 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 natoka kwenye fence, naanza, natoa kichwa cha somo. Anasema point ya kwanza. Naongea, naongea, naongea. Uzuri wa fence ni fence. Kwa hiyo haiwezi kukukosoa. Mimi ndo napata nafasi ya kujikosoa. Kwa nikishaongea na fence, hapa nimeongeaje? Nakuwa sijilaumu kwa sababu sijaongea na watu. Kesho nikimaliza naongea tena. Nimefanya mazoezi hayo. Nilikuwa nahubiri mara nyingi kwenye shuka, alafu nahubiri mpaka nalia. Nye watu. Nilikuwa naamka saa mbili. Naamka saa mbili wakati nimemaliza shule, ilikuwa nimemaliza chuo, diploma. Nikilala nikijifunika shuka hivi. Nakuwa nimeamka saa mbili, lakini toka saa 12 mpaka saa 2 nahubiri injili kwenye shuka. Nahubiri, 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 nafundisha, nafundisha watu wanatoka mbele kuokoka mpaka na mimi nalia, nahubiri, nafuta machozi kwenye shuka pale. Shauku kama ala yonayo shauku mito ya maji. Ndio nafsi yangu inakuonea shauku. Lazima uwe na hiyo shauku. Unafumba macho unasemaje, kwa nini wao wasuke hivyo kuliko mimi? Mpaka unalia. Roho Mtakatifu anasema msaidieni huyu mtoto jamani. Mungu anasema msaidieni huyu mtoto. Watu hawana hiyo kitu ndani. Hawana hiyo kitu ndani. Sasa hivi nauliza swali, huyo mtu anani aliyovumbua simu asingeendelea, si mngemlaumu? Asingekuja na smartphone, mngemlaumu? Lakini sasa hivi mnabarikiwa kwa sababu alikuza akili yake. Yaani ukilala ukijifunika shuka hivi, nini ambacho kinawaka moto ndani yako? Hakuna. Wewe unasema kwamba mimi ni mfanyabiashara wa mitumba. Inawezekana ukawa mfanyabiashara wa nguo special. Katika Mungu ipo. Lakini anaangalia ukiwa umelala kuna kitu kinawaka moto ndani yako. I make sure kiu yangu Mungu anaiona kwamba bado ipo, haijafa. Sababu haya, kila aonaye kiu njooni majini. Lazima utake kuendelea juu na kwenda juu zaidi. Amen. Amen. Lakini hizi propaganda zako hizi za leo nakuja na ufunuo, Mungu ameniambia naanza kupiga brush viatu. Wiki moja imekutosha. Unakuja unasemaje, mimi Mungu ameniambia kwamba mimi ni fundi cherehani. Mwezi mmoja mbele unasemaje, Bwana ameniambia nianze kusuka. Mwezi mmoja mbele unasemaje, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani tutamwona kichaa. Yaani ukishafikisha mambo matatu najua huyu mtu ana shida ya kiakili. Ndio watu wengi walivyo. Lazima uendelee juu na kwenda juu na kwenda juu. Kama unaamini hivyo sema amen. Ubora ni kuendelea mbele tu pasipo kutosheka na hatua yote iliyopita. Andika hizo sentensi vizuri, andika hizo maana vizuri ili ukazitafakari. Ubora ni kuendelea mbele tu pasipo kutosheka na hatua yoyote iliyopita. Ubora ni kuendelea mbele tu pasipo kutosheka na hatua yoyote iliyopita. Ubora ni kuendelea mbele tu pasipo kutosheka na hatua yoyote iliyopita. Kwa mara ya mwisho, ubora ni kuendelea mbele tu pasipo kutosheka na hatua yoyote iliyopita. Maana ya nne, Ubora ni kuendelea kuwa hitaji la wakati kwenye kila majira na kila kizazi. Ubora ni kuendelea kuwa hitaji la wakati kwenye kila majira na kila kizazi. Itakufanya fahari ya milele na furaha ya vizazi vingi. Ubora ni kuendelea kuwa hitaji la wakati kwenye kila majira na kila kizazi. Ubora ni kuendelea kuwa hitaji la wakati kwenye kila majira na kila kizazi. Kuwa hitaji la wakati, become relevant. Ndani ya ubora kuna mambo ya muhimu matatu. Siwezi kusema makuu, ya muhimu matatu kulingana na mimi nilivyoona. Kwa mwingine anaweza kuona mengi zaidi ya hapo, lakini kwa mimi nilivyoona, kwangu mimi, ndani ya ubora kuna mambo ya muhimu matatu. Ndani ya ubora kuna mambo ya muhimu matatu. Au andika tu, ndani ya ubora kuna mambo matatu ya muhimu. Kufupisha maneno mengi. Ndani ya ubora kuna mambo matatu ya muhimu. Ndani ya ubora kuna mambo matatu ya muhimu. Saidia kuandika chap chap. Moja, ujuzi mkubwa, great skills, ujuzi mkubwa. Ndani ya ubora kuna ujuzi mkubwa. Ukiona ubora, ujue kuna ujuzi mkubwa. Na nawaambiaga mara nyingi, niliwahi kuwafundisha hapa, kuna listening skill, kuna speaking skill, alafu pia kuna selling skills, kuna ujuzi wa kusema, kuna ujuzi wa kusikia, kuna ujuzi wa kukaa. Ukikaa na mtu ambaye unamheshimu, unapaswa kukaa kwa namna fulani. Miguu yako tena hata upaswi kufanya hivi. Miguu yako inapaswa kukaa chini yote miwili. Na angalia kina mama, wakati mwingine nikiwa naongea na wewe hapa kwenye prayer line, mara unashika gauni unalivuta hivi, nasema Mungu wangu, akipata na kichaa hapa si atatuletea mambo yasiyofaa. Kwa sababu kuna watu ambao kuna hiyo shida na hawana skills hata za kuongea. Mtu anaongea na wewe analivuta gauni hivi, anataka kwanza kuling'ata. Na miaka 30 na kitu. Kuna skills za kusema, kuna ujuzi na unafanya uwe relevant, unafanya uwe bora, kwa sababu mtu atakupenda, atapenda uendelee kuzungumza naye. Kuna wakati mwingine ukiwa umekaa na mtu ambaye ana heshima kuliko wewe, usiongee sana, msikilize. Ni skills zitakufanya uwe bora. Kwa hiyo ndani ya ubora pana ujuzi mkubwa. Unavyoenda kuonekana na mtu fulani, kuna kitu unaweza kipeleka kwa yule mtu ukakiharibu. Kwa sababu kumbe ulipaswa kuonana naye alafu aondoke na taarifa fulani kwa habari yako. Lakini ile siku umeonekana, ulionekana na shati fulani lina mchuzi uliodondoka hapa jana, alafu nywele hazikuchanwa vizuri, ulichukua vile viatu ambavyo vimefumuka huku kwa pembeni. Yule mtu akaondoka akakuacha, akasema kumbe waga yuko hivi. Alipaswa kuondoka na taarifa nzuri kwa habari yako, ila ulienda vibaya, ukaenda na ujuzi mzuri. Jifunze kuwa na ujuzi mkubwa, utakuwa bora. Sema amen. Amen. Yes. Kuna tofauti kati ya Paulo na Petro. Petro alikuwa ni mtu ambaye alijifunga na Wayahudi, huduma yake ikawa fixed. Lakini kuna mtaalamu anaitwa Paulo. Alisema hivi, kwa Mafarisayo nalijifanya Farisayo, kwa watu wa sheria nilikuwa mtu wa sheria, kwa wanyonge nilikuwa mnyonge ili niwapate wanyonge. Kwa maana yake nimekuwa kila kitu ili kwa kila namna nimpate kila mtu. Paulo anasema hivi, nimekuwa kila kitu ili kwa kila namna nimpate kila mtu. Yaani Paulo maana yake aliweza kugeuka akawa kila kitu ili ampate kila mtu. Skills. Huduma kubwa, skills kubwa. Yaani huduma kubwa ni ujuzi mkubwa. Biashara kubwa ni ujuzi mkubwa. Sema amen. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 9:20 hadi 27. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 20 hadi mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 20 hadi mstari wa 27. Halelekobasatalamandarabakosa. Jambo la pili kwenye ubora. Nimesema ujuzi mkubwa, lakini mbili, kilichozidi vingine au kilichowazidi wengine. Andika kilichozidi vingine au kilichowazidi wengine. Superiority or outstanding. Ni kilichozidi vingine au kilichowazidi wengine. Naomba nikuwekee kitu kwenye moyo wako. Penda kuwazidi wengine. Hiyo iko ndani ya Mungu. Penda kuwazidi, yani penda vimashindano. Ni vizuri.
Vile vimeshindano positive. Penda kuwazidi wengine, usipende kuwa sawa na wengine. Be outstanding. Alisema mtu mmoja hivi, watu wakiwa wako sawa wote. Kwa mfano, mnaangalia kidogo. Kwa mfano, mkiwa mmekaa hivi wote, hatua ya kwanza ya kufanya, let's say kwanza mlikuwa mmelala wote. Kama mlikuwa mmelala wote, wewe amka. Wakiamka wenzako, wewe simama. Wakisimama wenzako, wewe kimbia. Wakimbia wenzako, wewe paa. Yaani katika kila namna hakikisha kwamba unawazidi wengine. Kwenye maisha lazima ufanye hivyo. Leo kuwatolea mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanariadha, akashindwa akashikwa na tumbo la kuhara, na yuko katikati ya mashindano. Akasema hapa nikaenda kuchumaa mahali nikajisaidia, nitakuwa nimeachwa na sitashinda kwenye mashindano. Nifanyaje? Nikienda chooni nitakuwa nimeshashindwa kabisa, kwa sababu wale watu wakikuacha dakika 15 almost umepoteza mashindano. Akasema nitakachokifanya ni kujisaidia wakati nakimbia. Akaliachilia tumbo lake na sehemu ya haja kubwa ikaanza kuachia vitu tu, yeye na mbio zile zile. Ndio nawafundisha kwa habari ya maisha. Akafika mwisho wa mashindano, mavi kila eneo. Ambia sasa kwa yote haya, cha msingi nimeshinda, tumbo mtalitibu tu. Maana tumbo mtalitibu tu, lakini cha msingi nimeshinda. Yeah, kuna wale ambao ni survival for fittest. Yaani wale ambao wanatoshekaga na kidogo, settle for less. Angekaa sasa, naona tumbo lilikuwa linamu ukija kutoka hapo mashindano yameisha, umejisaidia. Kwa tuzo uliyopata ni ya kujisaidia. Ni afadhali ushinde na mavi. Ndio. Utaoga, thank you so much. Na ukioga ukipiga perfume watakuwa na historia tu alijisaidia. Yaani wenzako, ndivyo alivyosema pia nani, Martin Luther. Akasema hivi, kwenye kila kitu, yani at least you do something. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kuruka, kimbia. Yaani katika kila namna make sure unafanya kitu kuwazidi wengine. Be outstanding. Inuka wazidi wengine. Ukiona namna, yani angalia, mara nyingi sana wakishamaliza hapa kupamba Jumapili, nitakuja usiku kuangalia wamepambaje. Au nitakuja asubuhi mapema alfajiri saa 10. Nitakuja kuangalia lilivyokaa kanisa. Na kama lijakaa sawa sawa, nitampigia simu anti mapema. Kwa sababu kuna level ambayo tumefikia, sitaki baadhi ya vitu vionekane. Ukiangalia kanisa lilivyokaa hivi vizuri, ukiangalia standard iliyopo, huwezi kujua kwamba liko Kahama. Kwa watu wengi wanafikiriga kwamba ile kanisa si liko wapi, kwenye baadhi ya miji mikubwa. I maintain standard. Nataka at least hata kama siko Dar es Salaam niwe outstanding. Sitaki niendelee kuwa mtu wa kawaida. No. Waebrania sura 8 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba alipokea huduma iliyo bora zaidi. He received excellence ministry, more excellence ministry. Yesu alipokea huduma bora zaidi. Na hata kama ni huduma, Yesu ametoa huduma, ametoa wengine wachungaji, wewe outstand katikati ya wachungaji. Pokea huduma bora zaidi. Kama ni mfanyabiashara, iwe bora zaidi. Kama unaamini anasema amen Bwana. Lakini kingine, ndani ya ubora kuna ukuu. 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 Na tukisema ukuu maana yake ni first rate, first class, notable, important, distinguished. Ukuu maana yake ni utofauti, ni ngazi ya kwanza. Ni mtu ambaye lazima umtambue na kumpokea. Kuna ukuu ndani yake. Zaburi sura 71 mstari wa 21. Muda umeisha na niliwaahidi nitamaliza mapema. Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Alisema Daudi, maanake lazima hii kitu kidimandi kwa Mungu. Mungu ongeza ukuu, roho ya ubora iwe juu yangu. Mungu advance maisha yangu. Inatosha kwa mtu wa namna hii. Laiti ungeniongezea ukuu. Maanake mwenzako aliomba aongezee ukuu. Unaweza kuomba kuongezea ukuu. Unaweza kuomba kubatizwa roho ya ubora. Kama ulivyobatizwa ujazo Roho Mtakatifu, inawezekana tena ukabatizwa roho ya ubora. Sema amen. Namna ya kutembea na roho ya ubora. Kuna vitu vitatu. Namna ya kutembea na roho ya ubora. Namna ya kutembea na roho ya ubora. Unawezaje kutembea na roho ya ubora? Moja, uchaji wa kweli.
Uchaji wa kweli utakuletea roho ya ubora. Uchaji wa kweli, mtu yote ambaye anamheshimu Mungu kwa dhati kutokea ndani, reverential respect, fear of God peke yake, hofu ya Mungu inaweza kufanya mtu akawa bora. Ibadani tunaingia saa 2 kamili, yuko saa 2 kamili mahali hapa, letea aina fulani ya ubora. Baada hata wiki saa 10 kamili yuko hapa, itamletea aina fulani ya ubora. Hofu ya Mungu, Mtu yote mwenye hofu ya Mungu ya kweli, tunafunga siku 5 na akafunga siku 5 kweli, inamletea ubora. Katikati ya mazingira ya uzinzi akakimbia yale mazingira kwa sababu ya kutokumkosa Mungu, itamletea aina fulani ya ubora. Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. 111 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema. Kwa kifupi ni watu bora hao. Danieli sura 5 mstari wa 12 na 13 inaonyesha kwamba alikuwa na roho njema kupita kiasi, kwa sababu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Alikuwa ni mchaji. 2, kiu na shauku ya maarifa. Kiu na shauku ya maarifa itakuletea ubora. Kiu na shauku ya maarifa. Kiu na shauku ya maarifa, kutafuta maarifa. Kutafuta maarifa kwa habari ya biashara, kutafuta maarifa kwa habari ya huduma, kutafuta maarifa kwa habari ya kazi, kutafuta maarifa kwa habari ya hicho ambacho nakifanya, kutafuta maarifa ya mapenzi ya Mungu ambaye ni Biblia yako, itakuletea ubora. Danieli sura ya 9, Danieli sura ya 9 mstari wa 2 na 3. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalijua, nalifahamu. Hautakuwa bora kama utakuwa na kiu ya maarifa. 3, kujiuliza maswali na kujifanyia tathmini kila wakati. Kujiuliza maswali na kujifanyia tathmini kila wakati kutakuletea ubora. Wagalatia sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kujiuliza maswali na kujifanyia tathmini kila wakati kutakuletea ubora. Kujiuliza maswali na kujifanyia tathmini kila wakati kutakuletea ubora. Tunamwona Paulo anarudi kule Yerusalemu kuangalia kama injili anayohubiri je, iko sawa au anapiga mbio bure. Yes, hivyo ndio watu wanazidi kuwa bora kwa sababu hujiuliza maswali na kujifanyia tathmini. Finally, Mithali sura ya 22 mstari wa 29, umemwona mtu ambaye ni bora, skillful kwenye kazi yake, mtu mwenye bidii katika kazi yake, atasimama mbele ya watu wakuu, hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Huo ndio mstari wetu wa mwisho ambao unaonyesha faida ya ubora. Andika Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mtu yote ambaye atakuwa bora atasimama mbele ya watu wakuu, hatasimama mbele ya watu wa katikati, na hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Mtu yote atakayekuwa bora kwenye hilo jambo atasimama mbele ya watu wakuu. Weka mikono yako miwili juu. Baba, tubatize kwa roho ya ubora. Baba, tubatize kwa roho ya ubora. Nena kwa lugha kwa sauti, nasaidia kushika kinanda. Elezuva angra diga masote paranda. Tunaenda kuomba kwa dakika 5 za maana sana, za kumaanisha sana. Kama iko roho ya ubora, Baba nibatize kwa roho ya ubora. Baba nijaze kwa roho ya ubora. Kala masota la angra diga. Inua sauti yako watu wa Mungu, nena kwa lugha, mwambie Bwana, ninaomba roho ya ubora, nibatize roho ya ubora, niwishe kwa roho ya ubora, nitegemeze kwa roho ya ubora, nipe roho ya ubora ianze kufanya kazi ndani yangu kuanzia sasa. Nipate watu wenye uwezo wa kuomba kwa sauti. Nena kwa lugha, inua sauti yako. Baba, ninaomba roho ya ubora ianze kufanya kazi kwenye huduma yangu, kama ni huduma ya uponyaji, kama ni watu kufunguliwa, kama ni biashara, kama ni mtu wa huduma, kama ni msusi, kama ni mtu wa M-Pesa, Mungu akupe ubora, uje na aina fulani ubora ambao hautakanwa, hautazuiliwa, hautakataliwa. Karamashanda rabakosa. Emjiambie mimi ni ubora wa milele. I am eternal excellence, the joy to many generations. Malekataraba. Baba, ubora utasema kwa IBRAHIM AMASI, ubora utasema kwenye madhabahu ya ABC, kama kila atakayeona atasema naona ubora kwa jina la Yesu. Randa rabakosa. Nipate watu wenye uwezo wa kuomba kwa dakika 5. Mwambie Mungu rikandara mashanda, kuanzia chumbani kwako, nyumbani kwako, kazini kwako, watakapotafuta wafanyakazi bora katika kila mwaka utakuwa ni wewe, kwa sababu umeshajua siri. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia nyumbani kwako, roho ya ubora itakaa nyumbani kwako. Wako wapi watu wenye uwezo wa kuomba ndani ya kanisa hili?
Wako wapi watu wenye uwezo wa kulipeleka neno likienda kazini kwake, likienda nyumbani kwake? Hebu lipeleke neno, litangulie, litangulie hilo neno. Tunakataa kuwa watu wa kawaida kawaida, kuanzia kwenye mavazi. Roho ya ubora inakufunika. Hata Yoshua kuhani alionekana rafu, na shetani alikuwa mwachili kwa sababu alikuwa yuko rafu. Alikuwa upande wake wa kulia ni kwa sababu alikuwa yuko rafu. Walipomvika kilemba, wakamvika mavazi mazuri, Biblia inasema ya kwamba shetani akaondoka mwenyewe. Kwa hata kuna roho za giza zitaachilia maisha ya watu, kuna vikwazo vitawaachilia watu, kuna hali ya kukataliwa itawaachilia watu watakapotafuta kuwa bora. Baba, nimejua njia iliyo bora zaidi. Njia iliyo bora zaidi ni kuwa bora zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, niwezeshe kwa roho ya ubora. Wanafunzi, mwambie Bwana, niwezeshe kwa roho ya ubora. Imeandikwa, utakuwa juu tu, hautakuwa chini. You shall be above only, not beneath. Kuanzia chumbani kwangu ubora utasemwa, kuanzia nyumbani kwangu ubora utasemwa, kazini kwangu ubora utasemwa, bidhaa yangu ubora utasemwa, maisha yangu ubora utasemwa, kwa jina la Yesu Kristo. Kama baba yangu alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Randa rabakosa, roho ya ubora iko juu yangu, inafanya kazi juu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Randa ramakota rabasaya rikandalamaseketere bagadaba randa rabakota rabalagada. Ninakuombea mshirika wangu moja moja, haujasikia tu neno, ubatizwa na roho ya ubora. Be excellence in all your doings, be excellence in your business, be excellence in the name of Jesus. Naleta roho ya ubora kwenye maisha yenu, mbatizwe kwa roho ya ubora jioni ya leo. Amdaja mahali hapa kwa hasara, mkawe bora makazini, watu hawatawaepuka kwa jina la Yesu, hawatawaepuka kwa jina la Yesu. Rende rebrokota palaga rende rebakota raba, mkawe hitaji la wakati, mkawe hitaji kwenye kila majira kwa jina la Yesu Kristo. Randa rabakosa raba, unawezeshwa kwa roho ya ubora leo. Unapotoka kwenye mlango huu utaanza kuwa mtu bora na utaanza kujiona mwenyewe. Maisha yako yafunikwa na ubora, kwenda kwako kufunikwa na ubora, kusema kwako kufunikwa na ubora, ulimi wako ushikiliwe na ubora. Rama shanda rabakosa, mavazi yako yaonyeshe ubora, kufanya kwako kuonyesha ubora, biashara yako ionyeshe ubora. Go and be excellent in the name of Jesus. Go and be a different woman. Go and be a different man. Go and be a different man. Nenda ukawe kijana wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba uwezesho maalum kwa kila mmoja, asishie tu kusikia, lakini abebwe na roho ya ubora. Ubora uonekane majumbani, ubora uonekane kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, ubora uonekane kwenye huduma kwa jina la Yesu. Nisaidie kuomba kwa dakika mbili zilizobaki. Ubora uyafunike maisha yako katika kutoka na kuingia. Biblia inasema kila mahali Daudi alitumwa na Sauli akatenda kwa busara. Toka mahali hapa, anza kutenda kwa busara. Hata kama unafanya biashara ya mtu, ni kweli sio ya kwako, lakini tenda kwa busara. Ukifanya kwa busara juu ya biashara mwingine, Mungu atakuamini ya kwako. Hata kama unamuuzia mtu mwingine, ukafanye kwa busara, ukafanye kwa busara, kwa sababu Mungu ataona uaminifu huo kwenye mali ya mtu mwingine, alafu atakupa ya kwako. Randa rabashanda, usiharibu vitu vya watu. Ukiaminiwa fedha ya mtu, fanya kwa busara, fanya kwa ubora, utasimama mbele ya watu wakuu. Karamashanda rabakosa. Kesho itatuonyesha kwamba ukuwa mtu wa kawaida. Kanda ramashanda rabakosa. Ubora uende kwa watoto wako, ubora uende nyumbani kwako. Karamashanda. Oh, utolewe kwenye grupu la watu and go be a different in the name of Jesus. Rande kopaliga rikandaramasakata rikandaramasekete rikotele maragadaba rikotele maragadaba rikantala maragadaba rikotele maragadaba ragada. Weka mikono yako miwili juu. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Utakuwa mtu wa tofauti kuanzia leo. Kuanzia chumbani kwako kwenda kwenye nyumba yako, kuja kwenye kazi ya mikono yako, watu wataanza kuona utofauti. Watu wataanza kuona utofauti. Haujasikia tu neno la kukubariki, umesikia neno la kukuwezesha kwenda kuwa bora.
Watakapotafuta wafanyakazi bora, hautaepukwa kwa jina la Yesu. Ninakuombea kuanzia leo, hutakuwa na mshindani kwa jina la Yesu. Nimepata siri. Watasema Sauli ameua 1000, lakini watasema wewe umeua mara 10 ya Sauli. 10,000 maana ni mara 10 ya Sauli. Ndivyo ilivyo. Na Daniel anaonekana ni mara 10 bora zaidi ya waganga na wachawi. Utakaposemwa wewe uwe ni mara 10 anayekufuata. Usiwe na colleague, usiwe na pia, usiwe na mtu ambaye labda mwe umeokoka wote pale kwenye hiyo kampuni, lakini nakuombea ukawe mara 10 bora zaidi kwa jina la Yesu. Ukawe mara 10 bora zaidi kwa jina la Yesu. Kama umeamini sema amen kwa ujasiri. Yesu, asante kwa ajili ya siku yetu ya pili ya mfungo. Tumewezeshwa, tumesaidiwa, tumepata njia, tumeonyeshwa na Mungu. Tunakuahidi ya kwamba takuwa bora kwenye kila jambo, takuletea utukufu kwenye kila jambo, na Mungu atatukuzwa kupitia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wanapokutolea sadaka zao zibariki, na tupe neema kuja mahali hapa tena kesho katika jina la Yesu Kristo, amen.